Ya mwani, yani kuna malalamiko mengi.
Mkurugenzi Idara ya Maendeleo ya Uvuvi ndugu Musa Abudu Jumbe ameeleza hayo katika mafunzo ya vitendo ya kilimo cha mwani cha kisasa huko Paje, wilaya ya Kusini Unguja. Amesema kwa sasa ni vyema kwa wakulima hao kulima katika maji marefu, kwani huko ndiko kunakostahimili zaidi kuliko kulima karibu na fukwe, jambo linalopelekea mwani huo kuharibika na kukosa soko.
Ndio njia pekee sasa hivi kwa ajili ya kilimo hiki cha mwani huu, mwani mwembamba. Tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba joto limekuwa kali, la kwanza. Tatizo la pili ni kwamba uchafu unatoka baharini kuja wakati maji yametoka na mwani unakuwa umekaa chini. Jua kali, chumvi inachemsha mwani huu, uchafu unaoingia, maradhi yanakuwa kwa kasi kubwa zaidi. Sasa kama tutakwenda katika kina kirefu, yani kwa maana maji yatakapotoka, pale yatakapoishia kutoka, ndipo tunaposema kwamba ndo hapo sasa kianze kilimo cha mwani kuelekea huko mbele.
Nao wakulima wa zao hilo wameiomba serikali kuwa karibu nao katika harakati hizo, kwani inakuwa vigumu kufika katika kina kirefu kutokana na kukosekana usafiri wa uhakika pamoja na baadhi ya maeneo kuwa na mwamba.
Kwenye kiwango cha maji ni nzuri, lakini nahofia kule kwetu kajengwa bahari yetu ya mwamba sana. Sasa mwani wetu sisi tunaulima kwenye sehemu na kwenye maji tunafika alama maji mengi sehemu ya magoti juu, lakini kulobakia koti mwamba mtupu. Sasa labda waje wataalamu waje wazidi kutufahamisha namna gani ya kufanya.
Mafunzo tuliyopata leo mazuri na tukajaliwa tuchajitahidi tubadilike, badala ya kilimo cha kulima kunako maji mahaba tuchazidi kwenda kunako maji mengi kidogo.
Jumla ya vijiji 16 vya wilaya ya Kusini vimepatiwa mafunzo hayo ambayo yanatarajiwa kutolewa katika vijiji vyote vinavyojishughulisha na ukulima wa mwani Unguja na Pemba. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.